Novemba 2024, maandamano yalizuka jijini Tbilisi nchini Georgia. Polisi wa Georgia walitumia magari yenye maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji katika barabara ya Rustaveli. Waandamanaji waligundua kuwa maji waliomwagiwa yaliwasababishia athari zisizo za kawaida, kuwashwa kwenye ngozi na hisia ya kuungua. Dalili hizo zilidumu kwa siku kadhaa na kwa baadhi ya watu kwa zaidi ya mwezi mmoja. BBC Africa Eye imefichua kemikali ambazo tunaamini zilitumika dhidi ya waandamanaji. Lasha Stegnalavali, aliyewahi kuwa mkuu wa kitengo cha silaha hadi mwaka 2022, alisema aliombwa kujaribu mchanganyiko wa kemikali iliyotumika katika mizinga ya maji mwaka 2009, na anasema kemikali hizo hizo ndizo zilizotumika katika maandamano ya 2024.
ჩვენ ჩავატარეთ, მაშინვე მალევე, როდესაც ეს მივიღეთ, ეს გამოიწვია იმაში, რომ დაახლოებით ორმა მაგალითად, ანუ გული აერიათ და არწყილი.
BBC pia imezungumza na afisa mwingine wa juu wa zamani wa polisi aliyethibitisha kemikali hizo hizo ndizo zilizotumika mwaka 2024. Mtaalamu wa sumu duniani aliyechunguza ushahidi wetu anaamini moja ya kemikali zilizotumika huenda ni gama.
If that is indeed the case, that this chemical has been brought back, that is actually exceedingly dangerous.
Serikali ya Georgia imetaja madai haya kuhusu matumizi ya kemikali kuwa ni upuuzi na imesisitiza kuwa polisi walifanya kazi yao ndani ya mipaka ya sheria. Hakuna sheria ya moja kwa moja inayokataza matumizi ya kemikali katika mizinga ya maji, lakini baada ya kupitia ushahidi wetu, mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu mateso amesema kilichotokea Georgia kinaweza kuelezwa kama silaha ya majaribio na kinyume na sheria za kimataifa za haki za binadamu.